Warehouse kwenye uzinduzi wa show ya ndugu zetu kabisa hapa Bench ambao ni Ganzli pamoja na Ngosha, vijana kutokea Furaha TV. Tuko na mkurugenzi pia kutokea Furaha TV. Kwa tunayo mengi sana kuzungumza naye, namna gani ambavyo amekuwa akiwasaidia vijana kwa maana ya kusaidia kwenye vipaji vyao na kuweza kuvikuza pia. Kiongozi, heshima yako.
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema sana.
Hongera sana, ni usiku utakuwa umepumzika, lakini upo katika kutimiza ndoto za vijana hapa.
Kabisa.
Una lipi kwanza la kuzungumzia kuhusu Backbench?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini washukuru nyie hata ndugu zangu wanahabari wenzangu. Leo tuna kitu kimoja tu hapa. Sisi mabackbencher, even mimi ni backbencher. Na najua sifa ya backbencher mnaifahamu. Sisi sote hapa ni mabackbencher. Kwa hiyo leo jukumu la kwanza najua watu hawajajua, lakini naomba kusema dhamira ya leo ya backbench. Cha kwanza leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Backbencher. Kwa hiyo backbencher namba moja ni mimi.
Hongera sana.
Mabackbencher ni wale watu ambao tunadharaulika, tunachagua nyuma, lakini mwisho wa siku ndio tunakuja kusaidia game. Kwa maana hiyo leo, siku ya leo ni kuzindua channel namba ya TV yetu, TV ya Furaha TV. Kwa hiyo namba ya TV leo ni namba 118. Tutaanza na Star Times na tunaendelea na Moxie wengine wote tutakuwa nao kina Azam sehemu zote.
Oh, sasa.
Lakini so far fungwa, lakini najua hamkujua kwa nini, mbona kipindi kile cha Wema kilizuiliwa, radio ilifungwa, hatukuruhusiwa. Sikukata tamaa. Na nashukuru mamlaka, nashukuru serikali, namshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa sababu Furaha ameanzia wapi? Furaha ameanza 2020 lakini rasmi alianza 2021 mwezi wa 7. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nimeanza na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mambo yote niliyopitia nayajua mimi na serikali yangu. Kwa hiyo nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuthamini vijana, hasa watoto wake wa kitaifa. Ni aibu sana kuona media inayoanzishwa ya Tanzania inakosa space, halafu namuona BBC anapata space, namuona Al Jazeera anapata space. Ni aibu sana kumuona Mtanzania anakebei media ya wazawa, lakini anashabikia international media. Hakuna international media ambayo ina lengo jema katika nchi yetu. Hakuna hata moja. Kila media iliyokuja hapa nchini kwetu ya international ina propaganda kwa ajili ya kulinda utamaduni wa nchi yake. Kwa hiyo nataka kuwasihi hasa vijana wenzangu ambao sisi ndio taifa la sasa. Sisi ndio tunatakiwa tuilinde nchi yetu. Propaganda zozote ambazo, angalia juzi kuna media moja ilitoa kwamba ya Tanzania imezuiliwa. Sijui umeelewa?
Yes.
Hawakuwa na taarifa yoyote. Kuna media zingine zinasema leo kuna magonjwa yameibuka haya, lakini sio kwamba wanaongea kwa kubahatisha, ni planned. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ninayependa nchi yangu na najua hizo propaganda za nchi zingine, niliamua kuanzisha media yenye kutetea nchi yangu, kutetea utamaduni wetu, kutetea sera zetu na vyakula vyetu. Lakini nawaomba sasa na Watanzania wenzangu, ukimwona kijana wa namna hiyo, mengine hatutaki kuyaweka kwenye public, lakini tunajua, yani ukiangalia kuna vita, unaangalia sasa hizi kuna vita nyingine inaendelea kama nchi hizi ambazo zinaendelea Russia na sehemu nyingine. Kila media inaponda nyenzake kwamba inapotosha taarifa. Hebu imagine kama hayo tunayasikia huko, iweje kwenye nchi zetu? Leo sisi kila siku tunaambiwa sisi hatu develop ni nchi maskini. Sisi sio maskini. Ni kwa sababu ya propaganda, na mwisho wa siku watu wanaishika ile propaganda, wanaimeza na wanaitetea. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hata ile janga ukaangalia ile la corona, kuna mambo mengi sana. Mimi ni mtaalamu, ni mkemia by nature. Lakini leo mimi niliacha kazi ya ukemia, nimerudi kwenye media. Can you imagine? Nimeacha kazi ambayo nina degree na masters, lakini leo nimekuja kwenye zero field ambayo sina elimu yoyote, lakini na elimu kwa sababu najua propaganda ambazo zinazalishwa. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, hasa nyinyi wana media wenzangu, tushikamane kwa ajili ya nchi yetu. Tupende media za kwetu. Narudia tena, tupende media za kwetu, ndio tutalinda utamaduni na nchi yetu, ndio tutalinda ajira kwa nchi yetu. Kwa hiyo leo mimi Aseli Furaha nina expect mwaka unaoanza huu nitakuwa na wanahabari zaidi ya 60 na kitu, kwa sababu minimum, na hawa waliopo na wanahabari zaidi ya 38 so far. Nilikuwa na wanahabari 65, nilipunguza kwa sababu ilivyozuiliwa production. Kwa hiyo nategemea kuwa na wanahabari reporters nchi nzima. Can you imagine? Mikoa yote na wilaya zote lazima niwe na reporters. Kwa hiyo ni nani ambaye anaweza kasubutu? Kijana kama mimi Sata something nimeweza kusubutu kwa ajili ya vijana wenzangu. Kwa hiyo ni wasihi vijana wa wenzangu wote tuungane kwa ajili ya nchi yetu, tuungane kutengeneza ajira na tusikebeiane, na tulinde nchi yetu, tulinde Tulinde taarifa zozote ambazo zinaweza zisiharibu ule utamaduni na amani ya nchi yetu. Kwa hiyo lengo la leo hapa, kwa nini tumeanza na kipindi cha backbench? Tumeanza na kipindi cha backbench kwa historia ya mabackbencher. Ukiwa na najua leo wataonyesha namna gani backbench anavyoanza. Na kumbuka watu wote tumepita shule, si ndivyo? Hakuna backbench anayekaaga mbele. Lakini backbencher ukiangalia hata kwenye vitabu vya kidini wanakwambia kaa nyuma ili kesho ukisogezwa mbele usikae mbele, baadaye ukanyanyuliwa ukaona aibu.
Wewe
Mimi nimeanza kukaa nyuma, sina mambo mengi, lakini naamini kesho nitasogea mbele, na sina ugomvi na mtu yoyote, na nalinda tamaduni na media za Tanzania, na nasapoti kaka zangu walionitangulia.
sasa.
Namshukuru sana kaka Kusaga. Wakati napewa ile wazo la kuanzisha media, nilimfuata Kusaga. Aliniambia namuona Ruge wa pili. Baada ya kumwambia, aliniuliza unataka ufanyeje? Nilimueleza mipango yangu. Aliniambia namuona Ruge wa pili. Nilijisikia raha kufananishwa na mtu aliyekuwa nguli wa media. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Yeah.
Lakini wakati naanza na digital hakuishia pale, alinipa wataalamu wote na wanahabari wote wa Clouds Media. Nilipewa Doto Mahem ambao ni manager wa Cloud TV, nilipewa Kidibwa, nilipewa kaka yangu Seba, na wao wakati natafuta nyumba ya kuanza sasa, wao ndio walidesign mpaka studio. Can you imagine? Ya ikaonekana Clouds 2 imehamia wapi? Furaha TV. Lakini wao ndio waliniuliza unataka kufanya nini? Nilivyoeleza, namkumbuka engineer wa Clouds aliniambia wewe utakuja haraka sana kwa mawazo yako nayoyaona. Na kweli leo nimekuwa na Clouds, nimekuwa na media house, nimekuwa na TV, nimekuwa na radio, nimekuwa na digital, lakini suni nitakuja na huduma ya internet ya kuwapunguzia vijana mabando. Mimi naangalia fursa. Nilikuwa naonaga bungeni watu wanalalamika, kwa nini sisi unanunua bando la 10,000 alafu unapewa MB 5,000 usipolitumia linapotea. Kwa hiyo tunaangalia sasa, kuliko kuanza kubishana bungeni, nitafute hiyo, nikaiona kama fursa. Kwa hiyo tunakuja na alternative nyingi. Kwa hiyo mimi nimejitosa kwenye media house per se kwa ajili ya kutengeneza ajira, ninaongeza kipato kwa sababu ninapoajiri watu, ninapotoa hizo ajira na ninapolipa hiyo mishahara, watu wanaenda kununua. Kwa hiyo tunalipa kodi. Kwa hiyo nipongeze Clouds Media, nimpongeze kaka yangu Majizo leo. Majizo alikuwa ni mtu wa pili alivyoniona na digital. Alikuja akanieleza, mdogo wangu, media ina changamoto hivi, waandishi wa habari wana changamoto hizi, ukitaka umuvu fanye hivi. Niliona labda kama anataka kunipoteza, lakini nilivyoacha kumfuata nilivyoambiwa, niliyaona mambo ndani ya siku. Nafikiri nimefunga media mara tatu. Naanza inazima, naanza inazima, na nimezima redio imezimwa zaidi ya mara tano. Na mnakumbuka hapa kati niliwekwa mpaka mabusu. Nimekaa siku 7, nimezushiwa mambo mengi sana. Lakini niliyapokea, sikutoka, sikusema mahali kokote na sitosema mahali koko. Niliona ni changamoto. Lakini Majizo namkumbuka leo, changamoto alizoniambia ndio nimeziona na nimezitumia kama fursa na nimepiga hatua nyingine. Namshukuru sana kaka yangu. Wengine wanafikiri sisi maadui. Lakini Diamond kila show yangu alikuwa ananiambia mdogo wangu niite hata bure. Sijui umenielewa? Tulianzishaga tamasha Sharap kwa Blaza. Tamasha ilikuwa ni nguvu ya vijana, sijua wakati huo na Magufuli. Lilizuiliwa lile tamasha. Tulitafuta wadau tukaprint t-shirt 110,000. T-shirt moja mnajua ni zaidi ya 15,000. Hebu imagine bilioni point something. Likazuiliwa tamasha. Tamasha tumejiandaa zaidi ya mwezi. Tumetoa taarifa sehemu zote. Lakini ikaonekana watu wakapeleka taarifa likazuiliwa. Diamond alikuwa amekubali kuperform. Lakini aliniambia mdogo wangu siku ukiwa na tamasha niite. Sijawahi kumuita. Na leo nikaja kumwambia nimeanzisha media, akaniambia niambie nikusaidie nini. Nikamwambia nitamwambia. Kwa hiyo namshukuru na nitakuja kumuomba sasa msaada huo. Lengo langu mimi sio ushindani, lengo langu tunapigisha hatua ya media mbele. Ni media za Watanzania, ni lazima tuna ushindani wa kibiashara, lakini lazima tuonyeshe tunaungana pamoja kwa sababu ni media za Kitanzania, ni media ambazo zinatangaza utamaduni wetu. Nitoe shukrani za dhati na za pekee kabla sijasahau kwa kakaangu Baraka Sherukindo na dada yangu Jackie. Wao walivyokuja nilivyokuwa naanzisha online, wakaniambia mbona umeanzisha na kitu kikubwa zaidi hata ya media. Toka sasa wewe sio online, wewe ni TV pase. Na waliniambia ni nini nifanye. Leo nimepata Broadcast TV.
Sio kitu rahisi. Kwa hiyo watu wote nawashukuru kokote wanakonisikia, ninawaombea Mungu awabariki. Na huo ndio Tanzania. Unapomwona kijana mdogo wako ana ndoto, ile ndoto, usiiue ndoto. Ni wasii watumishi na mamlaka zote za serikali isituvizie kwenye korido kama wale trafiki ambao wanajificha vichakani. Yaani namuona mtu atende kosa, zuia makosa, sio usubiri mtu atende kosa. Sisi wataalamu wanasayansi tunasema chanzo cha tatizo kukizuia ni bora kuliko kuja kuwapa watu mabati wakati wa mafuriko. Eti unawapa unga, hujawasaidia, wewe ndio umekuwa chanzo. Kwa hiyo mamlaka za serikali zinazokusanya kodi, mamlaka za kibenki, unijiulize nimetoa wapi pesa, uniulize napitia mazanga mangapi. Usije ukasubiri mimi nimeanza kupiga hatua, wewe unakuja kunifungia taasisi yangu. Lakini shukrani za dhati kwa wizara, TCRA, kaka yangu mzee wangu Jabiri, shukrani za dhati, umenivumilia sana. Leo nasema mbele ya waandishi wa habari, leo najua nimekusumbua, niliongea na mambo mengine magumu, alinivumilia sana. Kwa hiyo kwa umoja wetu na upendo wetu wanahabari, na washukuru sana. Pelekeni hili jambo, ni la kijana mwenzenu, kijana aliyesubutu, Mtanzania mwenzenu, mzalendo apendaye nchi yake, lipelekeni. Huu sio udaku, hiki ni kitu cha muhimu kwenye nchi yetu. Asanteni sana.
Tumalize la mwisho. Watu wengi wamekufahamu kupitia siasa, uligombea kupitia ubunge jimbo la Kawe.
Ndio.
Pengine tunaelekea kwenye uchaguzi pia. Una lipi la kuambia watu ambao walikuwa na hamu na kukuona pia ukirejea pia kwenye siasa, pengine mipango iko vipi hasa kuelekea 2025?
Ni swali huwa nalikwepa, lakini mimi niliwaza kuwa kiongozi hasa wa Wanakawe, na mawazo yangu ya uongozi ni kama haya. Nilivyokoswa kule, nikaanzisha kitu kingi. Kuna kusaga ananiambia, dogo, unajua kupita njia kwenye dirisha, ukizuiwaga huku, ukizuiwa mlango huu unapita huku. Nimepita huku.
Yes.
Saa hizi umeona nimeanza vingine kabisa. Nina himaya yangu kama nyie, familia yangu. Tuanzishe siasa ya huku. Sijui umeelewa? Na wengine wanaofanya siasa za huko, kila mtu ana huruka yake. Wana ahadi zao na namna ya kuongoza watu, na wanaoongoza waendelee na maisha yao. Kwa hiyo nawaomba watu wote, siasa yetu sasa tuihamishie wapi? Huku. Nafikiri hakuna siasa nzuri kama ya media. Huku ndio kuliko na siasa ya kweli. Na mimi wasiniogope ninapokuja kuambia ukweli kupitia siasa hii, na namna bora ya kuongoza watu ni huku kwenye media. Asante.
Labda unahisi ni.